Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Kwa nini mambo, tuangalie mambo yepi ambayo yanaathiri tabia ya mke au mume katika maisha ya ndoa?
Asante sana. Mambo yanayoathiri, sikusudii mambo au hatukusudii kusema athari, yanayoathiri maisha ya ndoa. Kuna mambo mengi. Moja, biological factors.
Kitabia ile.
Yes, sababu za kimaumbile kabisa. Kuna baadhi ya tabia zetu jamani, wanasaikolojia wanakubaliana kabisa, inategemea wakati mama yako mjamzito, mzee wako mjamzito, uko katika mazingira gani, mitaa gani, adha gani alipitia, zile unaweza ukachota tabia na zikaathiri tabia za kiajabu ajabu. Ndio maana kuna mitaa tunaijua, sa mtaa fulani kuna watu fulani, na naam, kila kizazi kinachozaliwa kinakwenda vile vile, kuna jua sihitaji mitaa fulani kwa kitu fulani, hiyo moja. Lakini jambo jingine linaloathiri tabia zetu mpaka katika maisha ya ndoa ni malezi yetu. Mfano nitakupa mtoto wa kike ambaye mama yake yupo katika ukewenza, huyu hata mumewe akija kuoa ukewenza, maumivu yake yatakuwa tofauti na yule ambaye haja experience yale maisha ya ukewenza. Au baba, basi mzigo huu anatuma biashara huyu, mzigo huu kampelekea mamako huyu, mamako nyumba tatu anaenda zote. Asha huyu madhali maisha yale kisha experience, hata mumewe aje kufanya mathna kwake yeye si shida kuolewa mke wa pili, kwa sababu yale maisha tayari amekulia, na si
Ameyaona.
Ashajifunza tayari.
kwamba hataumia, ataumia, lakini tofauti na yule ambaye toka yuko mdogo anamjua mama yake na baba yake tu. Sasa hii inaweza ikawa. Kwa hiyo malezi wakati mwingine yanaweza yakaathiri vile vile masuala mazima. Lakini jingine spiritual factors, sababu za kidini. Tabia zetu za ndoa wakati mwingine mtu anafanya kwa sababu ya dini tu, mume afanyiwe hichi na hichi, yale yote yanayotakiwa anayafanya kwa sababu ndio dini inavyo. Na ndio maana watu wanaenda kwa mufti kupata ile Islamic philosophy of marriage, filosofia ya Uislamu ya ndoa, wanafundi kwa mujibu wa Uislamu. Kwa hiyo mtu anafanya mambo na mume naye anazungumza, tumeambiwa katika Qur'an tuzungumze hivi bwana, tukae nao wake zetu kwa wema bwana, tufanye hivi bwana, mtume bwana, wa marsalnaka illa rahmatan lil alamin bwana, yeye sijui ndo rehema kwetu alikuwa hivi na mimi nafaa hakadha. Kwa hiyo dini nayo, kwa hiyo kama mtu atakuwa na ucha Mungu, inawezekana naye ndoa yake ika. Sababu nyingine ni peer pressure. Unawezekana ukamwoa mke mzuri, mume akawa mzuri, mkawa mko vizuri, lakini akabadilika baadaye kutokana na shinikizo. Wewe mwachie tu mumewe. Ina maana anakuja hapo, unampikia, unamkunia, yeye kakaa tu. Ah, kama mimi ningekuwa nishaondoka hapo. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa alikuwa na tabia mbaya, ana tabia njema, lakini kwa pressure tu ukamkuta hafla akaweza kubadilika.
Za nje. Ndio.
Kwa hiyo mambo hata fitna. Wakati mwingine pia mtu ana mumewa, mkewe anaweza kupata taarifa ambazo si za kweli, ikaathirika ndoa yenu na mambo mengine, lakini hayo ndo makubwa zaidi ambayo tayari yanaweza kuathiri ndoa zetu. Lakini kwa sasa cross cutting issues zinazoharibu ndoa, inayoathiri tabia za ndoa ni msongo mkubwa wa mawazo wa wanandoa. Sasa safari hii, kipindi hiki inafanya wanandoa wanagombana sana, wanalaumiana sana, hawajithamini sana. Wakati mwingine mtu anahisi ndoa kama yuko kwenye tanuri kwa maudhi yetu ya hapa na pale, na mitandao hii ya kijamii nayo ni shinikizo la misongo hiyo ya mawazo. Wakati mwingine wanandoa wenyewe tunaoingia katika ndoa, wakati mwingine mtu toka mdogo hamjui baba mama, tabu bibi, kwa anaingia katika ndoa, anaingia katika dimbwi ambalo hajui hata watu anajua tu utamaduni wetu, kifika kipindi niolewe basi au nioe basi, lakini misingi kabisa ya maskini anakuwa hajui ndoa nini, na hatimaye ndoa hizo zinavurugika na watu kupata misongo mikubwa ya mawazo.
Maendeleo.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.